Karibu tena RodLine. First of all nawashukuru sana kwa wale wote ambao wamesubscribe kwenye YouTube channel ya RodLine, lakini pia kama bado hauja subscribe, please click on the subscription ili uweze kuwa wa kwanza endapo tuna publish videos. Leo nataka tuzungumzie kuhusiana na business email. Kwenye video tutaona business email ni nini, kwa nini tunatumia business email na kwa nini inabidi kama ni kampuni au ni biashara utumie business kwenye sasa hivi hii dunia ambayo tuliopo ya science and teknolojia, kwa nini tunahitaji kutumia vitu kama hivyo. Nitaelezea vizuri kwa undani zaidi kwa sababu nilishatoa video ya hivi, lakini vitu vingi vimefanyiwa update. Kwa hiyo kama vitu vimefanyiwa update, nadhani pia ni vizuri pia tukifanya update kwenye content zetu ili tuweze kuendana na muda, okay? Yes. Sasa mfano wa business email inakuwa ni kama hivi. Kwa mfano mimi nikifungua Outlook, ukiona Outlook yangu hii, nikija hapa nikafungua labda my emails, utaona kwa mfano ninatumia hii email inaitwa info@rodline.co.tz. Umeona? Hii ndio business email. Sasa business email inavyokuwa ni kwamba inafanya kazi kama email za kawaida, lakini hauwezi kupata business email kama hauna access ya domain. Domain ni nini? Ni jina lile ambalo linatambulisha biashara mtandaoni. Kwa mfano rodline.co.tz, kwa mfano crdb.co.tz, nmb.co.tz. Okay. Sasa majina kama hayo miradiayo.com ni majina ambayo tunaita domain ambayo ukinunua mara moja, kwa mfano Tanzania, hakuna mtu anaweza kanunua tena miradiayo.com dunia nzima. Kwa hiyo inatusaidia pia tukitengeneza business email kwamba tuwe na email ambazo zipo personalized kwa ajili ya biashara yetu, yani zinalenga biashara yetu kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaitumia vibaya. Okay? Yes. Sasa faida ambayo pia inatokea kwenye business email ni kwamba kwa mfano kama bank, tuseme bank, tuchukulie taasisi kubwa kama bank inafanya miamala ya kifedha na hivyo na wafanyakazi wanawasiliana pale bank. Sasa ili wewe benki kutumie email uhakikishe kwamba hii imetokea NMB, ina maana inabidi uone email ipo kwa email ya NMB. Sasa ukitumia Gmail, ninaweza nikatengeneza Gmail ambayo inafanana na NMB au CRDB, lakini sasa nikitumia hii ya business email ambayo inakuwa inaambatanisha domain ambayo ni ile .com au .co.tz, .org, .net, ina maana inakuwa haiwezi kumpa mtu hata kama anataka kufanya scamming aweze kutengeneza kitu cha hivyo, yani aweze kutengeneza email ya design hiyo, haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana tunatumia business email kwenye biashara, okay? Yes. Sasa the way ya kupata business email ni moja tu, ambapo unanunua package ya business email ambayo inakuwa ni online, okay? Yes. Sasa tutatumia RodLine Hosting as a demonstration. Nitakuonyesha jinsi gani ya kutengeneza hizo business email. Kwanza RodLine Hosting pia kuna discount ya hosting, unaona kuna 50,000, lakini pia kuna 99,000 na hizi za mega plan ambazo watu wanaweza kutumia kwa ajili ya kuhost package kubwa kama website za movies na vitu kama hivyo. Sasa ukija hapa sehemu ya business email, utakutana na hii option ambayo kuna plan mbili, ambayo kuna hii 49,000, lakini pia kuna hii ya 120,000 ambayo hii pia ina free domain, lakini pia hii haina free domain, okay? Sasa ukinunua hii package ina maana inakuwa ni ya mwaka mzima, na kama ni kampuni au biashara mtakuwa mnaweza kutumia email services kwa mwaka mzima bila issue yoyote. Lakini pia ukinunua hii package kupitia RodLine Hosting ina maana tunakupa access ya kusetiwa free. Kwa hiyo setting na setup zote za email, lakini pia kufanyiwa integration kwenye devices zako zote, hiyo huduma inakuwa ni juu ya RodLine Hosting. Kwa hiyo utafanyiwa hiyo huduma free. Sasa kwa mfano nitakuja, ukishanunua sasa uta login. Sasa mimi nita login kama mteja kwenye hii RodLine Hosting, then tutaona kwamba inafanyaje kazi. So kuna hii account ambayo ni ya kufundishia, so ndo tutatumia hii account. Yes, sasa nikija hapa kama umejisajili na RodLine Hosting, ina maana utakuwa unakuja hapa sehemu ya login, una login hapa.
Okay. Sasa ukilogin ina maana itakuleta sehemu ya user. Okay, yep. So itakuja hapa itakuleta sehemu ya client area. Kwa hiyo unaweza click hapa client area, then utakuja hapa utaona huduma yako ambayo umeona kwa sasa hivi kuna hii hosting, lakini pia kuna hosting na domain ambayo ni rodlinetz.tech. So nikija hapa nikaangalia mkono wangu wa kulia hapa ninaona continue to see panel, au ninaweza nikafungua hapa nikaona tena hapa continue to see panel. Sasa ukiclick continue to see panel ndo utaingia sehemu ya kutengenezea sasa hizo email. Umeona? Yes. Sasa hapa ndo kwenye hosting, ndo kwenye cPanel kama unavyoona hapa ipo under RodLine pia, kwa hiyo unakuwa unaendelea kutumia huduma za RodLine vizuri. Sasa kama umesubscribe au umelipia kwa ajili ya email, ukija hapa umeona, utaona hii option ya email. Sasa wewe ambacho utadili nacho sasa ni kwamba hapa ndo tunatengenezea email. Kuna various options za email, so nitakuelezea hizi zote kwa sababu hii video ni dedicated kwa ajili ya email. Nitakuonyesha kwenye server au kwenye hosting hizi zote zinafanyaje kazi, lakini pia ili uweze kufahamu kama unahitaji huduma ya business email, itakusaidia vipi kwenye biashara yako. Okay? Yes. Sasa ukiangalia hapa kuna email accounts. Nikiklik kwenye email accounts, hapa ndo sehemu ya kutengeneza email. Umeona? Yes. For now hatuna email yoyote. Lakini nikitaka kutengeneza email ninabonyeza hapa tu sehemu ya create. You see? Nikibonyeza create itaniletea domain ambazo zipo hapa. Umeona? Kwa mfano mimi ninayo domain humu ipo ya info, ipo ya rodline.tech, rodlinetz.tech. So labda nataka nitengeneze email ambayo inaendana na hii, kwa hiyo nitakuja nitaichagua, lakini hapa nitaandika labda email ya kwanza tutengeneze info. Kwa hiyo nitakuja nitaandika info. Kwa email nikiandika info itakuwa ni info@rodlinetz.tech. Umeona? Then hapo naweka password. So I'm going to write my password. Hii password ni muhimu sana kwa sababu utaitumia sehemu tofauti tofauti. So ukishaiweka hapa email yako na password, then unabonyeza create. Yes, now email hii ipo active. Umeona inafanya kazi. Tukaifanyia testing, tukaja hapa, tukaja kwenye hii email yangu, nika compose new email hapa, then nikaja nikaandika tu, nikaweka ile email ambayo tumeitengeneza, labda hii tuseme hello testing from RodLine. Okay, testing from RodLine. Yes. Tuandike tu hello, this is testing, this is testing, remember life is good. Okay. Yes, kwa mfano hii ni email ambayo tuna test. Then nikituma, ina maana itabidi tukiingia kule kwenye server tukute hii email. Okay. Yes, so now email imeenda. Kama imeenda, sasa ukisha create email hapa, utabonyeza hapa, kuna option hiki kinakuja, kina option kinaandika check email. You see, hii hapa option inakuja inaandika check email. So ukiclick check email itafungua page ambayo itakusaidia wewe uende ku access email. Hope you get me. Okay? Yes. Sasa itafunguka hapa, then itaturedirect kwenye sehemu ambapo itakuwa inatusaidia sisi tusome emails. Okay? Yeah. Okay, yes. Sasa ukishafungua hapo itakuleta option kama hapa ambapo itakwambia round cube, then utabonyeza open hapa. Ikuleta kwenye round cube unabonyeza open, then ukishabonyeza open, ndio itafunguka sasa sehemu ya email. Yes, now umeona kwenye round cube sehemu ya email imeshafunguka. Na ile email ambayo tumeituma umeona hii hapa ambayo inatoka from info@rodline.co.tz, then imekuja hapa. So email imekuja na imefika vizuri. Umeona? Hello, this is a testing, remember life is good. Afu title tuliandika testing from RodLine. You see? So unaweza ukareply hapa, unaweza ukabonyeza reply, then ukareply email hapa, labda tuseme thank you. Umeona? Sema thank you, japo nimekosea kuandika spelling. Tukisend tuna expect email ije kwenye hii hapa. Tukija hapa tukutane na hiyo email. Umeona? Hapa inabidi tuone hiyo email. Umeona hii hapa imeshafika. Umeona ambayo inaandika info from info@rodlinetz.tech, then imekuja inasema thank you. Umeona? Yes. Sasa hapa email inakuwa inafanya kazi, inakuwa inafanya kazi. Sasa kama email inafanya kazi, So hapa unakuwa una options za kutengeneza email zaidi, umeona? Kwa mfano hii kwenye hii package umeona ipo ya infinity available. Ina maana ikiwa infinity available unaweza ukatengeneza email tofauti tofauti. Kwa mfano naweza nikaja hapa nikabonyeza another email, then nikatengeneza labda sales@rodline.co.tz, then tukaweka password. Umeona? Tukaweka password ya yes. Yeah, so tukaweka password then nikabonyeza create. Yes, email imekuja, zimekuwa email mbili. Then naweza nikabonyeza tena nika create nyingine, labda support. Naweza nikabonyeza support, then nikaja nikaweka tena password. You see? So now nikishaweka password, una make sure that password iko strong, na naweza nika create tena, so tukapata another email. You see, we have three emails right now. Sasa you can create more emails as much as you can kulingana na organization yako na hizo email ambazo inahitaji. Then ukishamaliza ku create email, bas unaweza ukazisoma hapa ukilogin. Lakini sasa kuna kitu ambacho sometimes kinatokea kwamba unahitaji kusoma email, lakini hizi kuja huku kwenye hosting inakuwa ni changamoto. Yaani mpaka uje kusoma email uje kwenye server, uje kwenye Roundcube hapa inakuwa changamoto. Ambacho tunakifanya, tuna integrate hizi email na hii hapa tunaita Outlook. Sasa nadhani most of devices, device nyingi zinatumia Outlook. Ukianzia Mac, ukija Windows, nadhani Windows lazima kuwa na Outlook. So tuseme kama Outlook ni just compulsory kwa most of devices. Kwa iPhone kama ambao wanatumia iOS, kama hauna unaweza ukaingia kwenye App Store then ukainstall hii hapa na Outlook ambayo itakusaidia, lakini pia itakurahisishia kusoma email zako. Sasa ukisha kuja kwenye Outlook kama hii hapa, kwa wale wanaotumia Windows, hii hapa Outlook tuseme ni new version la updated version. Sasa kuna hii hapa, ukija kwenye Windows kuna hii option hii hapa mail. Sasa wengi kama hauoni Outlook, hii ndo Outlook guys. You see? Yeah. Sasa tuseme hii hapa ndo Outlook, hii ndo Outlook. Sasa kama hauoni Outlook, sometimes watu wanasema, "Hey, sioni Outlook kwenye PC yangu." Hii hapa ndo ukiupdate hii unapata Outlook. You see? Sasa ukishapata Outlook kama hii, ukaja sehemu ya hapa ukabonyeza ku add account, you see hapa. Umeona kwa mfano tuna imap.co.tz. Sasa nikitaka ku add ile email naweza nikabonyeza hapa add email, then tukaweka ile email ambayo tumeitengeneza. Kwa mfano inaitwa info@rodlinetz.tech. Okay. Kwa mfano nataka ni hizo email nisizisome kwenye cPanel, nizisome hapa kwenye Outlook. So ninachokifanya ni hivi. Sasa hizi email protocol yake tunaita provider tunaita IMAP. Kwa hiyo nitatick kwenye IMAP, then nitaweka password ambayo nimetumia kule kuweka pale nilipokuwa na create hii email. Sasa kuna vitu kama incoming server na outgoing server. Sasa incoming server na outgoing server umeona hapa zimejitype. Kwa mfano imeandikwa imap.rodlinetz.tech na huku umeandika SMTP. Sasa hizi taarifa huwa zinatoka kwenye database, zinatoka kwenye email. Kwa mfano ukifungua hii email kwenye cPanel utaona wamekupa protocol. Kwa mfano incoming server hii hapa na outgoing server hii hapa. Na tunaona kwamba incoming server inaitwa mail.rodlinetz.tech na outgoing server inaitwa hivyo hivyo. Kwa hiyo tukija hapa kwenye Outlook tukiacha hii SMTP itagoma. Kwa hiyo inabidi tuweke hii hapa ambayo tumetoka kwenye server, lakini pia hata kwenye hii inabidi tuweke kwenye ambayo imetokea kwenye server ambayo ni mail dot, okay. Port hii port inabaki 993 ambayo ni just kama constant. Ukiangalia hapa kuna port 3 995 993 hii hapa umeona ya IMAP, umeona ya IMAP 993, lakini pia SMTP ya port ya IMAP pia ni 465. Kwa hizo ni configuration ambazo ziko by default, tuseme hivyo. Umeona? Yes. Sasa inaweza ikawa 465 au inaweza ikawa hii hapa 5578 5587. Sometimes inakuwa ina vary lakini it works.
Ambazo zinakuwa zinajifill automatic. So unaweza uka change ukaweka hata hiyo 465 is okay. Sasa ukishaweka hivi ukaweka password hapo, then tuseme tukaja hapa SMTP password, tukaweka tena ile password, unaweka ile password tu, hakuna shida. Yes, so now let's continue. Tukicontinue tunaanza kuweka email hapa. Kwa ina take time, inafanya connection kutokea hapa kwenda kwenye server kucheki kwamba hizi taarifa ambazo tumeziweka kama zina exist kwenye server. Okay? Kama zina exist kwenye server itakubali. Kama hai exist kwenye server, ndugu yangu itagoma. Okay? So it takes some times. You see now imekubali. Imeona kwamba hizi taarifa zipo. Kwa hiyo tuna expect tukifungua hii tukute emails ambazo tumezituma hapa. Umeona hapa kuna hii email. Kwa hii email hii ambayo tumeituma kwa ajili ya demonstration, ina maana inabidi niisome kwenye Outlook. Okay? So let's check it out kama tumeipata. Kwa yangu tufungue. Kwa tukija hapa inabidi tuone imeongezeka hii email. Nikifungua kwenye inbox, wow, you see now email imekuja na huku inakuwa na user interface nzuri. User interface nzuri na huu muonekano mzuri. Sasa Outlook ambacho itakusaidia pia ni kuweka kitu kama hiki ambacho ni signature, ambao ukija kwenye setting ya Outlook au ukaja kwenye general setting, nadhani na appearance, kuna option ya appearance, kuna notification, una enable notifications, lakini pia kuna option ya nadhani ni hapa info, option ya signature. We should have signature. Okay, where is this? Yes, hii hapa signature, you see. Kwa hii signature ukija ndio unaweza ukaedit hizi au ukaweka signature yako. Kwa mfano ukitaka kutuma email alafu ije ina maelekezo labda from hizi kama hii address nilivyoweka mimi, so inakuwa is okay. Kwa ukiangalia hata kwenye huku umeona nikituma hizi zinakuja by default kama signature. Kwa hiyo you can create any type of signature unavyotaka wewe, na ukiwa unatuma emails zitakuwa zinaenda under that signature. Then baada ya hapa unakuwa una enjoy. Faida ambazo utazipata sasa kama wewe mmiliki wa biashara ukitumia business email ni kwamba ikitokea unahitaji kufahamu huyu sales operator anachati nini au email zake anatuma email gani, unaweza kaja huku kwenye hosting ukaclick hapa ukasoma email za sales, ukasoma email za support, lakini pia ukasoma email za info, kwa sababu hapa utakuwa na uwezo wa kulogin au kuaccess taarifa zote bila kuwa na password za wahusika. Kwa sasa faida ni kwamba ikitokea kuna changamoto au kuna shida kwenye business yako au kwenye kampuni, unaweza ukarifaa emails ambazo zimetumwa kutokea kwa wafanyakazi kwa kuja huko kwenye server na kuangalia hizo emails zilitumwa kwa nani na zilikuwa zinabeba nini. Hapo nadhani tumeelewana. Kwa hiyo hiyo ndo faida ya server ambavyo inakuwa. Lakini ikitokea pia kama ni mtu yupo kazini kwenu na labda mmemwachisha kazi, basi unakuja hapa kwenye email unatiki, then una delete, kwa email yake haitafanya kazi tena. Kwa hiyo nikidelete hivi, kwa mfano ngoja tuseme hii hapa ya info, tukidelete hapa, ngoja nikuonyeshe mfano mzuri. Nikidelete hii, ina maana Outlook itakuja itajua kwamba hii email haipo. Kwa hiyo tukifunga Outlook tukafungua Outlook, Outlook automatic itagundua kwamba hii email haipo. Itajua tu hii email haipo, kwa hiyo itaacha kufanya kazi. Umeona? Yes, kwa hata nikisema nitume email ni reply labda hapa, nikisema ni reply na ukule tumeifuta, nikisema thank you. Okay, yes, let me say thank you. Haiwezi kwenda hii. Haiwezi kwenda, umeona inasema sending, lakini itakuta protocol ya kutuma kule kwenye server haipo, kwa hiyo access denied, you see access denied. Kwa hiyo email afu inakudai uweke password tena, umeona? Kwa hiyo inakuwa ishajua kwamba connection imekuwa disconnected, kwa hiyo haiwezi fanya kazi. Ndio maana unaona inaleta hiyo error, haiwezi kufanya kazi tena, inakuwa inaleta error design hii. Kwa hiyo ndugu yangu, kama unahitaji kutransform biashara yako na kuwa manage wafanyakazi wako wote na kufanya biashara yako iweze kutumia business email, this is the approach how you can do it. Okay? So utapata discount kupitia RodLine Hosting ndipo utachukua package ya emails, business email ambayo hii hapa, Ambayo nadhani ya enterprise inafaa ni hii hapa. Okay, yes. Kwa nadhani hii ni nzuri kwa enterprise, kwa business ambazo zina nani, lakini kwa personal issue nadhani hii inafaa sana. Kwa kama wewe ni biashara yako au ni personal, mtu wa kawaida unahitaji tu email yako moja, nadhani pia inafaa. So friends, thank you very much for watching. Nadhani next time tutakuja na video nyingine. Nadhani kwa leo, kwa wale ambao wamerequest video ambayo inahusiana na business email, nimeelezea vitu vingi. Okay, yes. Lakini pia kama unafanya kazi nje ya RodLine Hosting, no problem, na hizi ndo hatua za kufata kwenye hosting nyingine ambayo utakuwa unatumia, you can follow the same procedure. Thank you for watching. Let's meet into another video.